Kutoka Ubungo jijini Dar es Salaam tumekutana na Mama Bocco. Mambo vipi?
Safi kama dawa.
Kama kawa. Kwanza pole bwana, nasikia ulikuwa unaumwa bwana.
Nashukuru Mungu nilikuwa naumwa lakini leo nimejiona afadhali kidogo, si jambo, nikaamua kuja kusindikiza mashabiki wenzangu wa Simba.
Ulitutisha tukajua labda safari ya Zambia hiyo.
Hapana, sio ya Zambia hii.
Vipi mzigo upo pasipoti?
Passport sina.
Kwa nini sasa una?
Sijapata bado. Nimeambiwa mpaka nikipona nitapatiwa.
Mpaka ukipona utapatiwa.
Yeah.
Unajisikiaje, unazungumziaje safari hii? Wesako amekuja hapa kwa ajili ya kuianza safari ya kuelekea kule Ndola Zambia kucheza mchezo wao dhidi ya Power Dynamo.
Mimi nilichokuja hapa kuzungumzia kwamba safari nimekuja kuwaombea mashabiki wenzangu ambao wanaosindikiza timu kwamba waende wakasherekee vizuri, wakafurahie vizuri, na ninachotaka mimi, ninachoomba warudi huku Dar na ushindi, wakawape furaha sana wachezaji, wakawape bashishi, yani furaha iliyoje kabisa katika timu yetu pamoja na wachezaji wetu. Ninachoomba waende wakawashangilie. Pia naomba pia hata wachezaji wetu wanaenda huko Zambia, naomba wakajitume ili wakitoka huko warudi na ushindi. Mimi mwenyewe niko nyumbani siku ya Jumamosi nitaangalia katika kikosi changu nakiamini.
Unakiamini kikosi chako lakini?
Nakiamini vizuri tu.
Ndio.
Kwa hiyo na si pia hata wachezaji wangu wanangu, ninachowaomba mimi waende wakafanye vizuri ili warudi na ushindi. Hata sisi tuliobaki nyumbani warudi ili tufurahie, tuje tuwapokee vizuri. Wa kwanza kama mimi mama yao nawaombea Mungu, nawaombea dua yani. Yani mimi katika mawazo yangu yote ninachoombea nakaa na stress kuwaza kwamba huko Zambia wakashinde, warudi na ushindi. Ndio mimi naona hata kuumwa kwangu ndio nitazidi kupona zaidi.
Ndio.
Lakini wakifungwa nitazidi kuumia.
Unamwambia nini Chama ambaye kimsingi anarudi nyumbani kwao? Yeye kama yani tuseme mwenyeji kule. Kitu gani ambacho unamwambia Clatous Chama hapa anakuangalia?
Mimi ninachomwombea kwa sababu kule ni kwao, anaelewa na anaelewa michezo ya watu wa kule yote. Ninachomuomba tu akafanye vizuri ili akitoka kwao huko arudi huku Dar na ushindi, ili watu wa huku nao waje kumsifia. Namuomba akafanye vizuri tu.
Ndio. Nimeambiwa siku hizi una simu ya tochi ya smartphone.
Nayo simu ya tichi ndio.
Unapangusa. Hebu tuione basi. Hatari ninavyokuambia Mama Bocco.
Simu yangu ya tichi nayo.
Sasa ukishapiga video yako isitaibiwa.
Hii hapa hii tichi.
Inaonekana kama Simba.
Hatari bwana. Mama Bocco bwana ana mzigo huu hapo bwana kama unavyouona. Unajua sasa kuutumia?
Natumia.
Unamweka logo ya Simba. Kwa nini logo ya Simba hapo? Hebu onyesha tu.
Si timu yangu naipenda. Hapa sasa sina shida na tichi tu. Sina habari, nikiamua kupiga napiga, nikiamua kufanyaje kila kitu.
Ukiamua
Si unaona kazi hiyo? Hapa nishapiga hapa.
Kwa hapo unaweza kumuona kama Skudu Makudubela unamwangalia.
Kila kitu yani naona hapa, sina habari.
Skudu unamwangaliaga anavyochezaga vile kwenye simu yako au basi?
Sikuna. Yule simu mimi siangalie.
Siku hizi sasa taarifa zitakuwa zinakuja zenyewe.
Hata zikija humu mimi kuna.
Kwa nini?
Sipendi tu.
Yanga wewe nani unamkubali?
Yanga mimi simkubali mtu. Mimi simkubali mtu.
Kwa mfano Mama Bocco ile mara pap bwana sasa hivi milioni 500 Engineer Hersi Said anakupatia. Unaweza kwenda kuhamia Yanga?
Yaani hata ni wasema wananijengea nyumba au wananunulia basi kama hili siendi.
Maboko.
Siendi.
Mbona siku nenda kwenye sinema kule?
Ile kwenda kuangalia dogomenti. Si dogomenti aliniita Ally Kamwe kama mama yake, nikaangalia dogomenti.
Document.
Nilienda kuangalia, lakini hawakusikia kwamba eti nilisema mimi nahamia Yanga, no.
Ndio.
Nilienda kwa
Wewe unamkubali nani sasa pale Yanga?
Wakakwambia bwana labda wanakupeleka Ulaya, maana kukujengea nyumba bwana Mama Bocco tunakupeleka Ulaya ukaishi miaka miwili.
hata Simba wakitaka watanipeleka Ulaya vyo.
Yanga sasa.
Yanga.
Siwezi kwenda kwa sababu mimi timu yangu ni Simba, nitaendaje kule? Mimi timu yangu ni Simba, nitatokaje kule niende?
Kwa utakubali kubaki Manzese?
Nabaki. Hata Simba wakiamua kunihamisha naenda, lakini sio Yanga.
Ndio.
Sawa na
Uliniuliza nini kumkubali? Mimi kumkubali namkubali labda Ally Kamwe kwa sababu mimi ni kama mama yake. Ally Kamwe namkubali kama mwanangu na mimi kama mama yake. Nimeumwa pia kanisaidia msaada, namkubali kwa kweli.
Ndio.
Amenisaidia kwa kuumwa.
Wanasema nyinyi mmetoa bwana basi mbili, Simba mmechoka, Yanga wametoa Costa pamoja na mabasi 37.
Kutoa magari mengi sio ushindi. Wanaweza akatoa magari 100 Simba akatoa magari matatu na wakarudi na ushindi. Wao wanaotoa magari 100 wakarudi kapa.
Ndio. Jumamosi mechi ipi utaangalia na mechi ya mtani kidogo? Sababu zitachezwa muda mmoja.
Nitaangalia mechi. Nitaangalia ya kwangu.
Utaangalia kwako. Ile nyingine utaangalia marudio.
Yaani mimi nitakuwa naangalia mechi yangu tu, ndo macho yangu yatakuwa pale pale.
Kwa kila mtu ashinde mechi zake.
Kila mtu aangalie zake.
Unajua mtu anaitwa Max Nzengeli?
Max Nzengeli.
Unamjua?
Mchezaji wa wapi?
Mchezaji wapi? Wa Yanga. Mchezaji wa Yanga. Ndio mchezaji bora wa mwezi ambao umepita.
Mimi wachezaji wa Yanga siwajui.
Unamjua nani pale Yanga?
Huyo Sukuna tu.
Anachomekea hivyo mjui?
Anachomekea.
Yule anaochomekea.
Simjui.
Max mjui Mama Bocco?
Mimi namjua Sukuna, nilikuwa namjua na
Ndio kama mchezaji bora sasa hivi.